Kichwa cha somo la leo kinasema punje ya ngano. Chembe ya ngano. Hem, tufungue kwa maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 12. Anasema, nitakusomea tu haraka haraka. Watu na maandiko mengi wanaona ni vigumu sana kuhubiri kwa maandiko machache. Kwa unajikuta kwamba naepuka niweke nipunguze maandiko yangu, maelezo yangu, niweke maandiko ya Mungu. Kwa sipati muda wa kwenda na kwanza kusubiri dakika 3 tuko tunafungua kaneno. Tutakuwa tunajinyima. Yaani mtu mwenye njaa anakula kidogo kidogo, anakula haraka haraka. Wewe mwambie tunakuja hapa na njaa. Lazima tule haraka haraka. Yaani hata kama ni kushindana shindana, atakaye kuwa amepata asome wengine na wenyewe wasikie. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 12 mstari ule wa 24, Yohana 12:24 na 25 nasoma. Tuna njaa, tunakimbia kimbia. Anasema amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kama utangulizi tu, wiki iliyopita kwa neema ya Mungu tulijifunza habari za mbegu, chembe. Ingine ilikuwa ni chembe ya haradali. Ni chembe ya haradali tulisoma kwenye Mathayo 13 na sehemu nyingi nyingine. Leo tunakuja kwenye chembe nyingine tofauti au mbegu, punje nyingine ambayo ni punje ya ngano. Ile tuliyoiona ya haradali ilikuwa inaongelea habari tu, sitaki kuhubiri somo zima la wiki iliyopita, lakini ni kukukumbusha tukue na muunganiko ili kusudi haya masomo yote mawili yakufai yawe sehemu ya maisha yako. Tuliona ilikuwa inaongelea habari za ufalme wa mbinguni. Jinsi ufalme wa mbinguni, maisha yetu ya kiroho hapa duniani yanavyoanza yakiwa chembe ndogo, mbegu punje ndogo kabisa kuliko zote, lakini baadaye inakuwa ni kubwa kuliko mboga zote katika mimea yote ya mboga ambayo inazaa na nyuni wa angani wanakuja wanakaa humo. Ufalme wa mbinguni ni hatima ya maisha yetu, ya makazi yetu. Lakini unaanza ukiwa mdogo. Utaenda katika kanisa dogo kama punje ndogo ambayo hata watu hawaijui. Hata ukiwaambia nasoma hivi, ukiwaambia na mimi unasali wapi, nasali kule maeneo makabe sijui vitu gani nini, wanaanza kufikiria mijengo mijengo. Ile kanisa kubwa la unasema a. Mbona hilo silijui? Halijulikani. Wewe waambie ufalme wa mbinguni haujulikani katika ulimwengu huu. Ni punje ndogo kuliko punje ya ulezi. Ilikuwa ni somo la wiki iliyopita. Leo habari ilikuwa inatuongelea udogo wa maisha yetu ya kiroho hapa duniani, lakini hatima yake, mamlaka. Tutaketi katika viti. Leo hii watu wa dunia hii wenye vyeo wanatawala, wanaonekana wakubwa, wanaweza kutembea na VX zikafika 20. Lakini ufalme wa mbinguni una makubwa mara zisizoelezeka kuliko hizo VX za dunia hii. Kwa leo hii zinaonekana ni mbegu kubwa. Leo hii siasa ni mbegu kubwa. Siasa ni mbegu kubwa. Utajiri ni mbegu kubwa, zinaonekana ni mbegu kubwa, linapendwa na watu, watu wanalitafuta na nini. Nani anatafuta ufalme wa mbinguni? Ni kimbegu, ni kipunje hakionekani yani. Wewe hata wewe mwambie hapa, mtu akwambia uokote punje ya haradali iliyo ndogo kuliko ya ulezi, unaweza ukashindwa kuiokota. Labda uteme mate kwenye kidole ushike pale ndo unyanyue. Ndio ufalme wa mbinguni tulioona wiki iliyopita. Ilikuwa na habari ndefu sana. Leo tunaona punje ya ngano. Chembe ya ngano ambayo kwa haraka haraka tu kulingana na neno la Mungu tulisoma pale kwenye Yohana 12. Anasema kitu ya kwanza ni habari za ufalme wa mbinguni, ni mambo ya mbinguni bado. Ni mtu kujitoa aka kwa ajili ya wengine wengi. Mfano mzuri ni Kristo.
Biblia inasema alikufa ili kusudi sisi tuwe hai. Sehemu nyingine tutakuja kuona kwamba Biblia inasema alipokufa mbegu, mfano wake ni mbegu ikibaki hivi hivi itakuwa moja. Mbegu ya ulezi huta ngano huta yani huta uwezo kutengeneza mkate, uwezo kutengeneza chapati, uwezo kufanya nini. Lakini ukiichukua ikafa hutaila tena, itakuwa ishaoza. Lakini kutatoka ngano nyingi ambazo unaweza kutengeneza chakula. Ndiyo maisha yetu yanatakiwa yawe tunapoangalia muktadha wa maisha yetu ya mbinguni. Tutakuja kueleza ni nini, tunakufaje, tunazaaje vikubwa zaidi, mbegu inaozaje alafu zikatoka nyingi nyingine baadaye. Tutakuja kuona kwenye somo la leo. Kwa hiyo somo la ngano, punje ya ngano, mbegu, chembe ni habari ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ni habari ya kuangalia mambo ya watu wengine. Ni habari ya wokovu. Baadaye tutakuja kuona kwamba Mungu anapotumia neno ngano, ngano kukusanywa katika ghala lake ni nini, anakuwa anaongelea watu waliomwamini kuokolewa na kupelekwa katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Sasa hili somo litanisaidia nini? Somo litatusaidia kujifunza kuto kuyapenda maisha yetu zaidi ya inavyotakiwa. Kuwa tayari kutoa maisha yetu, kutoa muda wetu, kutoa pesa zetu, kutoa mioyo yetu. Actually Mungu anataka tumpe mioyo kabla
Amen.
ya vitu tulivyo navyo. Sisi kwa sehemu kubwa tumetembea, tumetoka jasho, panda milima, tumeshuka mabonde, tukienda katika manyumba ya watu, katika mitaa ya watu, ili kusudi watu walisikie lile neno la Mungu. Lile jasho unalotoa ni ile punje inayokuwa ndo imekufa, ili kusudi mtu huyo mmoja ametoa jasho lake, ametoa muda wake, ametoa mapato yake, watu wengine wasikie injili na ile injili isikiwe na wengine na wengine, kuzaliwe wengi zaidi.
Amen.
Niko pamoja.
Amen.
Mfalme mbegu ya haradali ni mzazi ambaye yuko tayari ayaishi maisha ya kiroho ili kusudi awe mfano na kielelezo kwa watoto wake. Mzazi anaweza kawa mmoja, anaweza kawa wawili, watoto wakawa watano, wakawa 10, wakawa wangapi? Akajikuta kwamba maisha yake ameyabana. Leo hii wazazi wanachofanya nini? Wanakuwa ni vielelezo vya dhambi kwa watoto wao. Nimekosea kusema?
Hapana.
Nimesema kweli mtupu.
Ndiyo.
Huyo sio ile mbegu, sio ile punje ya ngano ambayo inakufa, yanazaliwa mazao mengi mengine.
Amen.
Amina.
Amen.
Somo la leo linatufundisha kuwa tayari nisikilize vizuri. Kuwa tayari kuvipoteza vya mwilini. Ile mbegu ndio mwili wake. Alafu yale mazao yanayotokea, zile mbegu mpya zinazozaliwa pale, zile punje mpya. Ndio roho mpya, ndio uzao mpya wa ufalme mpya wa mbinguni. Leo tunaona vipengele vitakuwa sita. Kipengele cha kwanza kinasema vyote vinavyofafanua. Na tutoka katika punje ya punje ya ngano peke yake. Tutaangalia vitu vingine vinavyotufundisha hoja moja inayofanana hivi. Hoja kadhaa kadhaa. Mifano tofauti tofauti au vitu tofauti tofauti kwenye Biblia, vyote vyenye kulenga ujumbe huo kwamba kujitoa kwa ajili ya faida kubwa ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo inaweza kuwa punje ya ngano, lakini tunaona na vitu vingine. Tunaona vitu vingine. Hoja ya kwanza inasema ngano ni taswira ya ufalme wa mbinguni. Ni taswira ya wokovu. Tunapoyaishi maisha ya ngano iliyo tayari kufa ili kusudi ziote nyingi, tuko tunaitafsiri katika maisha yetu ya kiroho ya wokovu. Tuwe tayari kuufia ufalme wa mbinguni. Kuufia ufalme wa mbinguni sio lazima kupoteza pumzi ukafa au ukaondoka. Hata by the way wote tutakufa.
Tufie ufalme wa mbinguni tutakufa. Tuishie dunia na tutakufa. Anyway. Lakini anachotaka kumaanisha ni kwamba kule kuwa tayari kupata hasara ya maisha yetu ya mwilini, kuvitoa vya mwilini ili kusudi vya mbinguni vipate faida. Roho mpya zizaliwe, neno la Mungu lijulikane. Mimi hapa nimehubiri injili, mara nyingi nimekuwa na tukanwa na watu. Unatukanwa tu. Huyu ni mmoja wapo mwingine yule na nabii wa uongo. Umesoma nilichohubiri mpaka huyu. Hata Yesu aliweza kusema okay, hebu nishuhudieni ni kosa gani mnanipiga sawa. Niambieni kosa. Paulo alifika sehemu fulani akasema okay, alimwambia Festo kwenye Matendo ya Mitume 20 anasema kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanihukumu kustahili kufa ni uwe hata sasa hivi sina tatizo na kufa. Lakini kama sina sababu ya kuuawa kwa nini mnanifunga? Okay, kama nimehubiri uongo nishuhudie. Lakini kama nimehubiri neno la Mungu, kwa nini kama nimehubiri Isaya, nimehubiri Mwanzo, Kutoka, Ufunuo, nimehubiri Mathayo, nimehubiri Biblia, nimehubiri kila sehemu, kwa nini uanze kunitukana wakati hata hatujuani? Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako kuna shetani yule mwovu asiyependa nuru, anayetaka giza. Na mimi nasema Bwana wasamehe kwa sababu hawajui walinenalo. Amina.
Amina.
Leo tunaona vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema ngano ni taswira ya ufalme wa mbinguni. Maisha yetu yanapokuwa yanazaa vya mbinguni, yanazaa wokovu, yanazaa ucha Mungu, kujua neno la Mungu, yanahubiri dhidi ya dhambi, dhidi ya utoaji mimba, dhidi ya uovu mbalimbali, dhidi ya ushoga na uasherati na uchafu. Manake ni mbegu ambayo inakufa, inateswa, inasagwa, inaoza ili kusudi kuzaliwe uchamungu na utakatifu na wokovu. Na niko pamoja nami. Na ujumbe sio usikie tu, hapana. Uwe tayari kuweka viungo vyako mle. Uwe tayari kusafa wakati mwingine. Lazima tumeitiwa sio kwa ajili ya kuamini tu, lakini pamoja na kuteswa naye pia. Yesu Kristo. Inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13 pale ambapo tulisema ile mifano mingi mingi kabisa ya Yesu aliikusanya kwenye mlango huu mmoja. Hem, twende pale. Anasema katika Mathayo 13:24 anasema hivi. Mathayo 13 kuanzia 24 anasema akawatolea mfano mwingine akisema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea, naona tuko tunaongelea habari ya punje ya ngano. Tunaisikia ngano. Yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu mkayafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Ngano inapokusanywa ghala. Je, wewe ni ngano? Tafsiri maisha yako na ya kwangu. Kila mtu atumie tu muda wake mdogo. Tafsiri, hivi mimi ni ngano ninayestahili kukusanywa katika ghala la Yesu Kristo au ni magugu ya kufungwa matita matita na kuchoma? Wewe ngano ni mtu yeyote ile. Kwani ngano zote zinalingana? Hivi ukipanda labda tuseme labda ni karanga. Zote zitakuja au mahindi. Zote zitakuja ni mihindi mikubwa mikubwa au kutakuja na vingine vimedumaa. Vidogo vidogo, si ndio? Kuna mahindi mengine unaweza kukuta hata punje hazifiki 10. Vidogo unavitupa. Unavichukua tu unavivuna. Nikwambie hata kama huna matunda makubwa unayozalia Mungu wako. Maadamu wewe ni hindi, ni ngano, utakusanywa kwenye ghala la Yesu Kristo na kutunzwa na kuhifadhiwa.
Ni mtu yeyote aliyemwamini Bwana Yesu Kristo, aliyetumia kinywa chake. Wewe kwambie huwezi kumpata shehe atakayemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Haipo. Huwezi kumpata hata padri. Atapita pale, atamtumia, atamsema, atambandika kinani kisanamu chake, akiwa amevaa pampers amefanya nini, huyo ndio Yesu wao, si ndio? Lakini hawezi akamkiri kwa kinywa chake. Sasa nasema Biblia inasema hakuna mtu anaweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Huwezi kaenda hivi hivi kwa Yesu Kristo. Wewe kwambie hujajileta hapa au ulioko hapa. Umevutwa na Mungu wa mbinguni. Na Mungu hawezi akakuvuta akakupeleka kwenye kanisa lisilo na Kristo. Ukiona kuna watu wamejaa kule hawajapelekwa na Mungu. Je, wewe ni ngano? Kama ni ngano, ni ngano nyingi au ni ngano kiduchu? Mungu anapendezwa na vitu vilivyojaa na kufurika. Mungu anasema tuwape watu nini? Tuwape vitu vichache au tuwape watu vitu vinavyojaa na kufurikwa? Na kusukwa sukwa na kushindiliwa. Biblia inasema. Kusoma katika kitabu cha Luka, tunaona kwa hiyo tunaposema habari za ngano tunaongelea habari za wokovu uzima wa milele. Ufalme wa mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 3. Yohana Mbatizaji alipokuwa anapambana pambana na watu wa dunia wa Yahudi, kuna watu walienda pale wakamuuliza. Luka 3:16 Biblia inasema hivi. Luka 3:16 anasema. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza kidamu ya viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema ubatizo wa maji kama maji hauna kazi ya maana. Ubatizo ni wa Roho Mtakatifu. Ni wokovu. By the way, Yesu anasema maneno haya ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu tunapoyasikia na kuyaamini na kuyakiri kwa kinywa kwa habari ya dhambi, msamaha, wokovu na uzima wa milele, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ambao ndio wokovu, tunafunguliwa milango ya mbinguni. Lakini bado tutakuja kufika kwenye neno ngano, bado hatujafika pale. Anaendelea anasema hivi: ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Kuna watu wanakuambia moto haupo. Unasema kuna moto usiozimika. Haupo. Ni vitu tu vya kufikirika. Haya, nikafikirike tu. Sio somo la leo. Somo la leo ni habari ya ngano. Anasema atasafisha sana uwanda wake na pepeo lake loko mikononi mwake. Lakini ngano ataikusanya ghalani. Tunaposema habari za ngano, na huku nyuma amesema ni ngano hatimaye zitakusanywa na kutunzwa ghalani mwake, ndicho anachokisema. Na ni watu waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tumeona Yohana Mbatizaji anasema mimi ubatizo wangu ulikuwa haina maana kwamba waliobatizwa na Yohana Mbatizaji walikuwa wamepungukiwa, hapana. Lakini Yohana hakutaka watu wachanganye ubatizo wa kuzamishwa majini peke yake na wokovu. Kwa hiyo alikuwa anawabatiza watu waliomwamini atakaye kuja nyuma yake. Ndio Biblia inasema. Lakini alipokuja Yesu Kristo ilikuwa dhahiri zaidi kwamba amekuja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, sio kwa ajili ya kuzamisha watu kwenye maji. Imetupasa tuamini Bwana Yesu Kristo alafu tubatizwe kwa ajili ya watu waone.
Amina.
Yaani mmesikia maneno haya. Kwa hiyo tunaposema somo la punje ya ngano, hatuongelei somo tu la kiuchumi au la kijamii au hatupasi time tu. Tuongelee habari za kukusanya katika ghala la mbinguni. Hoja pili nasema tuna jukumu la kujitoa kwa wengine. Kama vile ngano inavyokufa. Nitawarejeza pale kwenye Yohana 12:20. Kama ngano inavyokufa ili kusudi zizaliwe nyingi nyingine. Wewe Mkristo, wewe mwanadamu, tunalo jukumu la kujitoa kwa wengine ili kusudi. Kujitoa ni nini? Anasema siyapendi wala Siyapendelei maisha yangu sana kama yani kama nikufungwa nifungwe. Mfano mzuri ni watu kama kina Paulo. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ngoja nisome pale. Nilikuwa huu mstari sijaupanga lakini nimeona uko unahusika moja kwa moja. Mitume mlango wa 20, msinichoke leo tukuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Tena Mitume mlango wa 20, jifunze kupenda kuyasikia maneno mengi mengi ya Mungu. Anasema mstari wa 20 anasema Matendo ya Mitume 20:24 anasema lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu. Maanake ni ile ngano haijiulizi mbona naenda kufa. Naenda kuoza. Anaangalia je zinazaliwa ngapi. Kama nikibaki nitabaki peke. Na hii inamaanisha pia mzazi. Unaweza kuwa labda kuna mabinti wengine wanakuambia mimi siwezi kuzaa watoto naona ni mzigo na nini. Watainterfere na maisha yangu. Nitakuwa sina uwezo tena wa kusafiri ninavyotaka, nitakuwa sina uwezo wa kwenda klabu usiku, nitakuwa sina uwezo wa kufanya umalaya ninavyotaka, nitakuwa na muda. Hapana. Uwe tayari, kuwa tayari kuyalimiti, kuyapunguzia vionjo na vishawishi maisha yako ili kusudi umuinulie Bwana uzao tena uzao unaodumu hata milele na milele. Amina. Na kwa vijana vile vile. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ndio wokovu ya neema ya Mungu.
Amina.
Na sasa tazama ninaelekea Yerusalemu nikiwa nimefungwa roho. Na Roho Mtakatifu amekwisha kunionya kwamba katika kila mji naoingia vifungo vinanisubiri.
Amina.
Vinaningojea.
Amina.
Wewe kwamba mtu ambaye yuko tayari kufungwa kwa ajili ya Injili, huyo ni ngano punje ya ngano tayari kufa na kuoza kwa ajili zizaliwe nyingi nyingine. Chembe ya ngano. Punje ya ngano. Unaweza kusema hili somo halinihusu. Okay. Labda halikuhusu. Wewe sikilize tu. Wewe sikilize tu. Nasema wewe tuna jukumu la kujitoa kwa ajili ya wengine. Huku kujitoa kwa Paulo anasema naenda kuhubiri Injili. Si hesabu maisha yangu sana kama kitu cha msingi. Ndio sababu Yesu anasema yeyote atakaye ichukia nafsi yangu yake kwa ajili yangu ataisalimisha. Na yeyote atakaye jaribu kuisalimisha nafsi yake katika ulimwengu huu ataipoteza. Wewe katika watu ambao walitoa nafsi. Paulo katika Wakorintho wa pili anaeleza vizuri kwa mlango ule wa 11 mwishoni pa. Anasema mwili wake ulivyofanywa dhihaka na mateso mengi. Anasema nilipigwa na kwa Wayahudi nilipokea mapigo 40 kasoro moja mara 5. Nilivunjikiwa na meli, nimelala vilindini, sina makazi. Anasema niko katika hatari za ndugu, hatari za watu wa mataifa. Yaani maisha yangu kama yako muda wote saa yote naweza ni kama ni yakapotea. Lakini anasema lakini si hesabu hayo maisha kama kitu muhimu zaidi ya watu ni wahubiri injili. Wewe kwambie mimi na wewe kwa sehemu Mwokozi ni Kristo, lakini kwa sehemu tumeokolewa, tumekuwa hai katika uzima wa milele kwa sababu watu kama kina Paulo hawakuyahesabu, hawakutunza zile ngano zao, punje zao, bali walizitoa kusudi sisi tupone, tuote, wao wafe, wateswe. Imekupasa wewe na mimi katika maisha yetu ya kimwili, familia, watoto na wazaa na nini na kuwafia na nini, lakini vile vile maisha watoto wa kiroho. Wewe mwambie maisha ya wewe binti wa Kristo ya uchamungu mfano mzuri ni kujitoa tosha kwa dunia ili kusudi binti wa Kiislamu atamani kuwa kama wewe akihubiriwa injili ya Kristo. Sijui kama ninaeleweka fulani. Labda sieleweki, sijui. Labda naeleweka.
Biblia inasema katika kitabu cha Marko mlango ule wa 12, nitaenda haraka kidogo, mstari ule wa 29. Anasema Yesu akajibu akisema ya kwamba ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli Bwana Mungu wako. Mstari wa naotaka ni wa 31 anasema na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri iliyo kuu kuliko hizo. Anachomaanisha tuna jukumu la kuwapenda wengine kama tunavyojipenda. Kama mtu tuwe mfano halisi. Wakati mwingine mifano inaeleweka kuliko neno lenyewe. Ngoja nikuulize wewe labda ni mama. Kuna kina mama hapo duniani wengi wengi wanatusikiliza. Ungetamani wakati labda haupo, labda Mungu amekuchukua, labda ndoa imekataa, umemwacha mtoto wako. Ungetamani mama atakaye kuja baada yako, mtoto wako amtunze vizuri au amtese? Kama umemwacha mtoto pale. Ungetamani atunzwe vizuri, si ndio? Lakini hatafanya kwa sababu alitakiwa afanye, kwa sababu neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama wewe. Yaani ulichotamani mtoto wako atendewe na wewe atendee wengine. Lakini leo hii akija mama anaitwa mama wa kambo, walio wengi hutumia nafasi zao vibaya kuwatesa watoto wa wanawake wengine. Hata kwa wanaume vile vile, lakini kwa wanawake mtakubaliana na mimi ni mbaya zaidi. Nitakufaga kwa kusema kweli. Lakini hata nikifa kwa kusema kweli I don't care. Si ndio nitakuwa niko nakuwa chembe ya ngano jamani? Kitu gani nimesema kweli nikauawa, basi nitakuwa nimekuwa chembe ya ngano na nitakuwa nimeliishi somo na nalohubiri. Sitaishia kutukanwa tu wala kuna watu wananichukia jamani. Mimi nikutana watu wanachuki sana na mimi. Na anakuchukia unaona kwa matendo hakwambii. Na mtu anayekuchukia anaweza kwambia wewe nakuchukia wewe. Utagundua tu. Anasonya ukipita. Anakunja uso ukiwa karibu naye. Ukimwambia maneno mema anakujibu kwa mkato. Hao ndio watu wanaofanya kwa ajili ya ufalme wa giza. Hawajijui, Mungu awasamehe. Kwa sababu hawajui watendalo.
Amina.
Jifunze. Hivi ile chembe inayokufa kwa ajili nyingine zizaliwe nyingi. Inakufa kwa inajisikia raha katika kule kufa. Tunapojitoa kwa ajili ya watu wengine kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama ya kulipa.
Amina.
Yes. Haiji kwa wepesi. Kwani Yesu Kristo alipokuwa sehemu, Yesu alifika sehemu fulani anasema sawa naifia dunia, lakini alifika sema Baba, nakuomba iki kama kuna uwezekano hiki kikombe kini epuke. Hakulipa ile gharama kwa wepesi. Lakini anasema lakini sio kama nipendavyo bali unavyopenda wewe. Bali mapenzi yako. Wakati mwingine kuwa tayari kuumia kwa ajili ya wengine. Tutakuja kuona kipengele kimoja hapo vinavyokuja kwamba huumii kwa for the sake ya kuumia, kwa ajili tu uumie. Hapana. Tuumia kwa ajili ya wengine, lakini thawabu yake ni zaidi ya maradufu, wakati mwingine inafika mara 100. Kwa hiyo tunakuja kuona Yesu Kristo mwenyewe alipoteswa kwa ajili yangu na wewe, Biblia inasema Mungu alimwadhimisha juu sana. Kwa hiyo hatumfanyii Mungu dhalimu, tunamfanyia Mungu ali hai, mwenye kusikia. Anaweza kasikia jasho tulilomwaga, anaweza kasikia jinsi tulivyochukiwa na watu kwa ajili yake. Anaweza akasikia, akatupokea hata tukifa kwa ajili yake.
Amina.
Mimi nasema katika kitabu cha Luka mlango wa 6:30 anasema wapeni watu vitu. Nani anapenda kupewa vitu? Lakini watu tunatoa vitu. Wanadamu wengi tulio wengi tunapenda tutoe sana tupokee kidogo. Wewe mimi kwenye maisha yangu nimejikuta kwamba sijui kwa muda wa miaka mingi iliyopita, sijui utotoni. Mambo ya utotoni huwa Mungu hayahesabu sana. Anahesabu ya ujanani na utu uzima. Lakini wakati niko kijana na hata baadaye nimekuja kuwa mtu mzima, nimejikuta ninaishi katika hali ya kutoa mara chache sana, najikuta napokea. Yaani mara chache. Na nimeshazoea na naipenda by the way.
Amina.
Mungu anataka tuwe tayari kwa watu wengine wafaidike wakati sisi tukipoteza katika jina lake. Nimekuudhi kuna nini?
Lakini atakuja hapa nabii wa uongo atakwambia jamani wewe mtu lazima akupe zawadi yako, ufundishwe. Anakufundisha mambo au anakupeleka sijui nini. Yaani anakufundisha kule kutamani tamani na kupokea pokea. Mungu anasema ni vizuri kutoa kuliko kupokea.
Amina.
Tutakuja kuona baadaye kuna na wazazi wakati mwingine wanataka wapokee zaidi walichoweka kwa watoto wao. Hebu wewe wachungaji wanataka wapokee, watoe sana wapokee kidogo. Mijichungaji ni kinyume, inaweka sifuri inatoa milioni. Ndio. Pale anasema sisi tunapanda vya rohoni tunavuna tuvune vya mwilini. Lakini leo hii mijichungaji haitaki hata ipande vya rohoni, ile inataka ivune vya mwilini vitupu. Magarasa tu. Hasara. Inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 6 tusome 38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Lakini anasema mtaongezewa kwamba wewe wanadamu ukiwapa 100 ukibahatika wakikurudishia 10 shukuru. Wewe kwambie utampa Mungu 10 atakurudishia 100. Ndiko kujaza, kumwagika na kusukwasukwa na kushindiliwa. Hoja ni ile ile, ni tabia ya ngano kuwa tayari kapotea kwa muda lakini kazaa ngano zilizo nyingi zaidi.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno? Soma katika kitabu cha Wafilipi. Naenda haraka haraka kidogo. Mnaelewa somo au labda nanena nafsi yangu na nafsi yangu? Jamani, haya maneno usiyabeze. Hata usipoelewe wewe mwambie Mungu, Mungu naonekana kama mimi haya masomo yanapohubiriwa siyaelewi elewi. Nipe neema niyaelewe, nipe neema niende sambamba na neno lako. Wafilipi mlango ule wa pili, Biblia inasema mstari ule wa 4. Wafilipi 2:4 anasema hivi. Nimechelewa kufika huko, sijui kwa nini nimeenda kidogo kidogo, niko kwenye nimefika. Filipi 2:4 anasema hivi. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie maisha ya wengine. Mungu hataki kitu kinaitwa ubinafsi.
Amina.
Hebu ngoja niulize, unahisi kiwango cha ubinafsi duniani kinapungua au kinaongezeka? Kinaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kweli ya Mungu inapotea ndani ya mioyo ya wanadamu. Unajua hivi inakuwaje maneno kama haya mwanadamu uyachukie kweli? Okay, ukiwa umebatizwa na shetani, maisha yale ya wale watu walioamua kujitoa nafsi, na naweza nikakuelewa kwamba ulishapoteza nuru. Yaani ni kama naandika Kiarabu wewe hujui kukisoma au naandika Kiswahili wewe hujui. Lakini kama ni Mkristo bado una kale ka roho wa Mungu kanapumua pumua nafsi yako. Maneno haya yanatakiwa uyapende na ukliki zaidi, utafute mengine na mengine na mengine. Anasema mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa anafundisha somo hili la punje ya ngano, alikuwa anaongelea maisha yake mwenyewe. Anasema mimi sasa niko tayari kufa ili kusudi Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema Yohana 16 anasema imenipasa niondoke. So nisipoondoka hamtapata mfariji, hamtaletewa msaidizi yule Roho wa Mungu. Kwa hiyo imebidi mimi niondoke ili kusudi yule Roho awafikie wote hata walioko mbali. Yesu Kristo alipokuwa duniani alifanya kazi katika mipaka ya taifa moja tu la Israeli, na kama alifika Afrika alifika akiwa mtoto mdogo. Kukimbia tu Herode. Lakini alipokuja Roho wake. Kwa lugha nyingine anasema imenipasa nife ili kusudi Roho awafikie wote.
Amina.
Biblia inasema okay, tena kwenye kipengele cha tatu.
Kipengele cha tatu kinasema Kristo alituachia mfano wa kuwafia wengine. Mfano wa kwanza ni ile chembe ya ngano. Alikuwa anaisema kwa habari yake kufa kwake. Lakini alitupa mifano mingine. Ukisoma katika Mathayo 16:21 mpaka 25. Mathayo 16:21 25 anasema hivi. Kristo, kama hujui kufungua Biblia usichukie ninapokufungulia Biblia mara nyingi. 16:20 Mathayo 16:21 25 anasema, tangu wakati wa Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Hiyo ndiyo mbegu inayokufa ikaoza. Mbegu ya chembe ya ngano, punje ya ngano. Ndiko kwenda kuteswa na kuuawa. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Hebu sikiliza Petro alivyo wakati mwingine alikuwa anafanya mambo sio sasa. Unaanza kumkemea, unamkemeaje Yesu kwa? Akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Yaani Petro alikuwa na tuone Yesu anachomjibu anasema, akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mungu anataka kama Yesu alivyojikana na sisi. Wewe uulize, wewe Mkristo, una tabia ya kujikana kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Wewe mwambie kwenda kanisani ukiwa hujisikii, kwenda kanisani ukiwa umechoka ni aina fulani ya kujikana. Kwenda kanisani wakati kuna jua, kuna joto. Kwenda kanisani wakati kuna mvua ni kujikana. Anasema ajitwike msalaba wake anifuate, kwa kuwa mtu atakayeokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona au ataisalimisha. Na kufundisha somo la kujaribu kujisacrifice. Kuwa na vitu vyako vizuri ukaviachilia ili kusudi tu habari za ufalme wa mbinguni ziweze kusonga mbele. Leo hii ni rahisi kukaa labda nyumbani kaenda kulala bila kusoma neno, mmelala, mmeangalia movie, mmeangalia taarifa habari, mmeangalia mipira, mmefanya nini. Lakini sacrifice saa nzima, nusu saa, dakika 40, dakika 45 ya kufanya ibada. Someni sura ya Biblia kwenye nyumba zenu. Zimeni hicho kitivi chenu. Sacrifice. Na hiyo ni sacrifice ndogo, ni kujidhabihu kudogo mno. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo alikuwa ndo wa kwanza kutuachia mfano. Wakati Petro anamwambia achana na mambo ya kuwafia watu haelewi labda na nini, Yesu anasema rudi nyuma shetani, wewe ni kikwazo. Unayenizuia nisiende msalabani ili yani ni kama mtu anayekuambia hizo mbegu ulizo nazo usizipande, zilete tuzile tushibe. Ni ujinga. Yesu anasema mimi nataka huu mwili upandwe ili kusudi wa wote wengi. Petro anasema wewe yasikupate. Yesu alikuwa ananena kama mimi na wewe. Petro alikuwa ananena kama mimi na wewe. Tusipokuwa na mguso wa Yesu Kristo wa neno la Mungu. Inasema katika kitabu cha Marko kwenye Mathayo, Marko 10:45 anasema hivi. Marko 10:45 anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Na huu ni mfano wa Yesu Kristo. Wewe nakuuliza wewe Kristo unayetusikia tokea mbali ulioko hapa. Napenda kuuliza. Na huwa sitaki unijibu. Nataka tu utafakari moyoni mwako. Je, wewe maisha yako yameshawahi kuwa fidia kwa watu wengine? Kwa sababu sema mtu atakayetoa nafsi yake ndiye atakaye iona. Na yule ambaye atajaribu kuisalimisha ndiye atakayepoteza.
Amen.
Uko tayari kuitoa nafsi yako ili kusudi uweze kuisalimisha baadaye? Uweze kuwa fidia ya wengi. Wewe kwambie kuhubiri maneno kama haya ni kuwa fidia ya wengi. Nana rahisi kwamba ni kazi rahisi kuhubiri masomo kama haya.
Okay, ni nini ninalipo? Sina senti hata moja tangu nizaliwe. Tangu nianze kuhubiri miaka mingi iliyopita. Sijawahi kulipa kitu chochote hata kidogo. Na yamkini kama ni baraka nazipata kama wengine wote wanavyozipata. Lakini namwamini Mungu aishie. Sasa basi fanya kidogo. Kila mtu kwa kiasi. Kwani talanta zinalingana wingi? Mwingine alipewa mbili, mwingine tano. Lakini sio yule aliyepewa moja ukaificha. Ninasema katika kitabu cha Isaya, tutakuja kurudi pale baadaye lakini nianze na hapo Isaya mlango wa 53. Angekuwa Mkristo anayejua neno la Mungu angejua ninaenda kusoma kitu gani. Isaya 53 mlango muhimu sana. Ni habari za Isaya alivyoona aliona live mateso ya Kristo miaka 700 kabla hayajatokea. Nasema katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 53 mstari tusome wa 4 na 5 nasema. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Wewe ulize, uko tayari kujitwika huzuni za watu ili kusudi wafurahi? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Sio unajichanganya changanya tu unaenda tu kama zuzu. Unaenda kwa sababu kuna wito wa Kristo ndani yako. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Baba, una jukumu la kuvaa nguo mbili mwaka mzima ili kusudi watoto wako waweze kusoma shule nzuri. Wakati ukiwafundisha neno la Mungu, una sababu ya kukaa kwenye ndoa inayokudharau, inayokutesa ili kusudi uweze kuwa kielelezo cha baba aliyeko nyumbani akawa mfano na kuwalea watoto wake. Na mama vile vile. Wewe kuulize Mkristo, ni nini umewahi kujitoa kwa ajili ya wengine katika muktadha, katika maelekezo ya Yesu Kristo? Mimi niko hapa kwenye mimi nikitoka kuhubiri ninajipima na kuta nimepungua sana. Lakini haitanizuia kusema yanayotakiwa. Na nikipungua sijipimi na wanadamu. Nikijipima na wanadamu labda niko vizuri. Lakini natakiwa nijipime na Kristo. Mimi nasema kumlingana Mungu wetu. Alituachia kielelezo. Alituachia mfano. Hoja nyingine inasema tukijitoa kwa wengine mwenye kutulipa ni Bwana. Anayelipa ni Bwana. Sasa ninafanya hivi nafanya nitapata. Ni kama Petro anasema Bwana tumeacha kila kitu tumefanya nini? Sasa tutapata nini? Yaani kila siku tunapelekea watu injili wanaokoa, wanaokoka, wengine wanapona mapepo. Halafu kesho tukutana nao barabarani wanatutimulia vumbi. Sasa tunafaidi nini? Yaani tunawekeza tu. Sasa anasema kuna mazao yanazaliwa pale. Anasema mtalipwa mara 100 maradufu katika ulimwengu na hata ule ujao. Kwa hiyo tukijitoa kwa wengine hatupotezi, kwa maana Mungu ndiye anayelipa. Kristo ndiye atakayetulipa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10, nitaisoma kwa sababu ni mstari unahitaji kukaa kwenye kumbukumbu. Ni mstari muhimu. Mstari mfupi mfupi, kwa hiyo kishakuwa mfupi ni rahisi kuukumbuka. Mathayo mlango wa 10 mstari wa mwisho kabisa kwenye Mathayo 10 pale anasema hivi. Mstari wa 42. Sema na mtu yeyote atakaye mnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi wangu, manake amini nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. Wewe unamnywesha yule, lakini anasema mimi thawabu nitalipa mimi. Wewe kwambie Mkristo unanisikiliza ukiwa hapa na wewe ulioko mbali, jitahidi kufanya vitu vyo katika uwezo wako au vilivyo nje ya uwezo wako kwa kiasi fulani, ili kusudi uweze Kulipwa thawabu yako na Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ana thawabu kubwa sana. Sasa anasema hata kama ikiwa ni hivi jamani, mtu ukimpa kikombe cha maji ya baridi unakuwa umempa kitu kikubwa sana. Inaweza anasema hata kitu kidogo kama hicho, mimi hiyo thawabu nitairudisha. Na Yesu hakurudishi kipimo kile kile. Anajaza na kushindilia na kumwagika na kusukasuka. Wakati mwingine anaweka maradufu na akaangalia vizuri anaweza kafanya mara 100. Na akafanya katika mwili ulimwengu huu na hata ule ujao. Nani mwenye kuweza kuyakubali? Turudi kwenye tuende kwenye Wafilipi 2:8. Tulikuwa kwenye Mathayo. Alafu tukitoka pale turudi kwenye Isaya ile 53, msichoke. Tunakuja ibadani kujifunza na tunatoka, by the way mchoke. Mimi nataka mtoke mmechoka. Nyanga, nyanga nyanga. Chaka. Ulewe neno la Mungu. Msilewe kwa mvinyo. Biblia inasema bali mkajazwe. Mbebe uzito wa neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Filipi mlango, tulikuwa kwenye mlango wa pili mwanzo pale, lakini sasa tunasonga mbele. Mlango wa pili huo mstari wa 8 anasema tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mbele kidogo na inasema ile kila goti lipige kwa ajili ya jina la lipigwe kwa ajili ya jina la Yesu. Ninachotaka kusema hapa, unaweza ukatoa jumbe nyingi kwenye mstari, lakini ujumbe ni kwamba tunaona Yesu Kristo anajitoa kwa ajili yangu na wewe, lakini anayemlipa ni nini? Ni Mungu Baba. Ni nani? Ni Mungu Baba. Anasema kwa sababu alijinyenyekeza hata mauti ya msalaba, Mungu, kwani Mungu alifaidi, alikuwa anakombolewa na Yesu Kristo msalabani, lakini ndiye anayemlipa kwa kumpa jina kuu lipitalo majina yote. Kwa jina Yesu Kristo alinganishwa na mitume ya wanadamu. Mtume wa Maka, mtume wakawe, mtume hamna. Mtume na nabii ni jina la Yesu Kristo. Alimuinua juu sana. Anaendelea anasema twende katika Isaya tena. Sichoke, mimi nitakupeleka pale. Sasa mlango ule wa 53 pale tulipokuwa kwanza. Mlango wa 53 ni habari za kuteswa Yesu Kristo, na ndani yake kuna masomo ya mengi sana yanayohusu ngano, punje ya ngano kufa ili kusudi zizaliwe nyingi au zifaidike nyingi nyingine. Mimi na wewe. Na sisi ni tumepewa kama kielelezo. Ili somo halikuhusu kweli wewe unayenisikia. Huwezi ukafikiria kwamba ninastahili na mimi nihesabiwe thawabu kwa sababu nimejitoa kwa wengine kwa kitu fulani. Biblia inasema katika Isaya 53 tusome 11 mpaka 12 anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Wewe mwambie tunapo kufa, tunapokuwa ngano, chembe ya ngano inayokufa au inayoteswa. Na kufa sio lazima kupoteza tu pumzi, pamoja na kuteseka wakati mwingine kujitoa na nini, kutoa muda wetu, kutoa vitu vyetu na nini. Anasema tutaona mazao. Hoja ni ile ile kwamba mbegu inazaa nyingine. Anasema ataona mazao, anasema kwa hiyo mstari kuna ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki. Ndio zile mbegu zinazozaliwa. Zile chembe mpya zinazozaliwa baada ya hii moja kuoza zikatokea nyingi nyingine. Ndio wengi hapa. Atawafanya wengi kuwa wenye haki. Wewe tukihubiri injili tunawafanya wengi wengine kuwa wenye haki wakati aliyehubiri ni mmoja. Naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa. Hii ni hoja ile ile ya mbegu inayokufa, mbegu ya ngano. Kwa sababu alikufa wakazaliwa watu wengine wengi, roho nyingine nyingi Wewe na mimi tukaokolewa na mwingine. Anasema lakini kwa sababu hiyo haitaishia kwamba tumeokolewa tufanye nini. Huyo aliyekufa, huyo Yesu Kristo atavuna na wewe utavuna pamoja naye ukipitia katika njia. Anasema kama tulikufa naye katika ubatizo tutafufuka naye pamoja katika uzima wa milele.
Amen.
Anasema walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Fanya hivyo na wewe na mimi pia.
Amen.
Kipengele leo somo la leo refu. Kipengele kingine, mchungaji, maana mtu wa kanisa, kiongozi wa kanisa. Wale watu wenye huduma kwenye kanisa au mtumishi mwema hutoa maisha yake. Kama vile ambavyo Yesu Kristo alifanya kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watu wake. Na wewe Biblia inasema sisi ni wachungaji wadogo, yeye mchungaji mkuu. Kwa hiyo lazima tufanye. Wewe mwambie ni kinyume. Wakati Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa lake, leo wanaojiita wachungaji wanakula kwenye lile kanisa. Kimsingi hawaweki chochote. Oh. Tunasema ngoja nipitie kwenye ile mistari haraka haraka kwa sababu muda ushaniacha. Nitaenda haraka. Nitaenda kwenye Yohana. Ngoja niisome halafu nitaihubiri yote kwa pamoja. Neema ya Mungu ikiniwezesha. Yohana 10 anasema hivi. Yohana 10 mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtumishi mzuri anatakiwa awe na vitu vya kupoteza ili kusudi watu wake, kanisa lake, na sio wake, ni wa Kristo, waweze kufaidi kujitoa kwake na hasa maisha yao ya kiroho. Si maanishi kwamba awe anachukua hela na wagawia yeye afe njaa. Anaweza kafanya kikubwa ni waweze kuteseka, kuumia, wakati mwingine kuhutumiwa, wakati mwingine kufungwa, ili kusudi kweli iweze kujaa katika mioyo wale watu waweze kuhesabiwa katika uzima wa milele. Wakianza na vya rohoni na hata vya mwilini haina ubaya. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 20. Nishakuwa huko kipindi fulani lakini ngoja nirudi pale. Mlango wa 20 wa kitabu cha Matendo ya Mitume tuanzie mstari wa 33 anasema huyu ni mtumishi, ni Paulo. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua kuwa mikono yangu hii imetumika kwa ajili ya mahitaji yangu na ya wale walioko pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwafaidia wengine na kuyakumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Uwe tayari kutoa uhai wako. Sina maana uhai wa pumzi peke yake au hasa sio kitu cha msingi, lakini maisha yetu, muda wetu, vitu vyetu, nini, ili kusudi vya rohoni vijengwe katika watu wengine. Ndicho anachosema. Anasema nilikuwa hubiri injili lakini nilikuwa nateseka, nafanya kazi ili kusudi nisiwalemee, niweze kuwekeza kwenu mzae kwa faida yenu, atakayenilipa ni Mungu wa mbinguni.
Amen.
Biblia inasema hayo maneno. Inasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 9 anasema mstari ule wa 18 anasema hivi, Korinto wa kwanza 9:18 anasema basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa, thawabu nini? Ni malipo, ni yale mazao. Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama. Wewe mimi nimetoa injili ya Yesu Kristo kwa muda wa miaka karibu inaelekea 10 au 9 bila gharama. Wala sikudai kitu chochote. Bali kutumia kwa utimilifu uweza wangu nilio nao katika injili. Anasema mipango yangu ni kutoa injili, watu wafaidi, watu waokolewe bila gharama. Yaani niko tayari nijitoe, niteseke ni nini watu wapone, kwa sababu najua atakayenilipa. Na hapo inahitaji maisha ya imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari ule wa 16. Korinto wa pili 12 16 mpaka 18 anasema hivi. Lakini na iwe hivyo mimi sikuwalemea bali kwa kuwa mwerevu na aliwapata katika hila. Je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu kwa mtu huyo na aliwatoza kitu? Na alimuonya Tito Nikamtuma na ndugu yule pamoja naye. Je, Tito aliwatoza kitu? Je, hatukuenenda kwa roho yeye yule na katika nyayo zile zile? Anasema nilimleta Tito kwa gharama zangu, awahubiri, mpone, awaombee, mfanye nini? Lakini je, kuna kitu chochote ambacho mlihusika ku gharama yote kwa huyu Tito? Anasema hapana. Je, mimi kuna nilichowadai? Hapana. Anasema nilifanya kazi mchana na usiku ili kusudi nihubiri injili bure. Japo nina haki ya kulipwa katika ile injili ili kusudi isonge. Hilo ni swala jingine. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa pili pale, kwa sababu tushakuwa kule mara nyingi, anasema niko tayari kumiminwa na hata katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 anasema tulifanya kazi mchana usiku tukateseka na nini ili kusudi tuwahubiri injili bila kuwalemea ninyi. Injili inayoleta mzigo, lipa hiki fanya hiki, ni injili sio ya Kristo. Hoja ya mwisho kabisa ni kwa tuko tunaangalia mtumishi mchungaji wa kanisa, lakini na mfano ambao ni wa Yesu Kristo na mitume wake wa kweli. Lakini pia mzazi mwema, baba, mama mwema huwaachia wana urithi. Hujitoa kwa ajili ya watoto wake. Mimi ninajua wazazi ambao anakuwa na mtoto akiwa anapiga mahesabu atamrudisha kitu gani. Kuna mtu namjua alikuwa akifanya toa hela naandika, anakuambia atazilipa tu. Alafu anaenda kwenye kijikanisa anaswali. Si ni kusali, si ni kuswali. Mithali mlango wa 13 mstari wa 22 anasema mtu mwenye hekima huachia watoto wake urithi. Biblia inasema urithi ni nini? Tumieni nilivihangaikia, siwadai chochote. Kama kuna sababu, Biblia inatutaka tuwawezeshe wazazi wetu, mwezeshe mzazi wako anapokuwa hana uwezo, yuko kwenye uhitaji. Lakini sio kwa ajili naweka kwako nataka nilipwe. Hapo kunakuwa ni ushetani umeingia pale. Mstari wa mwisho kabisa inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tuko pale pale, mlango wa 12 mstari wa 14 mpaka 15, anasema hivi: tazama hii ni mara yangu ya tatu kuja kwenu. Wala sitawalemea, maana sivitafuti vitu vyenu. Muktadha ni mtu wa dini, lakini anaendelea anasema habari ya mzazi. Bali na watafuta ninyi, maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Mtoto anasikia, usije ukafikiri kwamba nimekwambia kwamba ukipata vyote uende ukafuje fuje umwache baba na mama yako. Sicho alichosema. Lakini sio kazi ya mzazi kulea mtoto na kuwekeza kwa lengo kama ameweka labda biashara. Mimi nawajua namna hiyo. Kwa hiyo yeyote katika hao anaweza akapotoka. Mzazi anaweza akapotoka au mtoto anaweza akapotoka pale. Lakini kwa muktadha huu anaongelea mzazi ana jukumu la kuwekeza ndani ya mtoto bila kujali kama atalipwa au hatalipwa. Tumejifunza somo linalohusu habari ya kujitoa kwa ajili ya wengine na hasa kwa ajili ya kuleta faida katika ufalme wa mbinguni. Injili ihubiriwe, kweli ya Mungu isemwe, kupinga uovu, kuteswa kwa ajili, ukipingana uovu kwenye dunia ukuwa tayari kuchukiwa, kurushiwa mawe na watu wengi utafanywa kama Stefano ukafa kabisa. Tumejifunza somo kama hilo na kichwa chake kilikuwa habari ya chembe punje ya ngano inayokufa ili kusudi nyingine nyingi ziweze kuzaliwa kuleta faida katika ufalme wa mbinguni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunashukuru sana Mungu wa mbinguni kutuwezesha hata sasa tu maneno haya yakawe halisi. Naomba baraka zako zikatawanyike na watu wako wanapoondoka, na hata tutapokutana tena Mungu tukawe chini ya uvuli wako. Tunakushukuru Bwana katika jina la Kristo tunapokea yote. Amen.